Yo, one more time, another days. Kwa mara nyingine tena tupo kamili. Natumai nyote washikaji yote mko fresh. Yeah. Kama unataka kusikiliza zaidi, naomba usubscribe, ushare na kucomment, au vipi babu? Acha leo tuende katika hoja ambayo inazungumzia kujisahau. Nini kujisahau? Kujisahau ni kuacha au kutofanya mambo ambayo ni muhimu katika maisha yako yaliyokuzunguka, au ni kufanya vitu ambavyo ni muhimu katika mstari wa maisha yako. Mathalan, tukizungumzia kujisahau, tukienda katika kama elimu, unaweza ukaipata elimu kutoka kwa wazee, kutoka skuli, kutoka madrasa, kutoka kanisani, kutoka kila sehemu na mafundisho. Lakini sasa hiyo elimu ikawa wewe huwezi kuifanya tena, huwezi kuifata, ni huifanyi. Kwa hiyo umejisahau. Mathalan, mfano, unafanya kazi, unapata mshahara wako vizuri, unautumia ovyo, unakwenda baa, unakunywa, unawapa ofa washikaji wanalewa pamoja nyote. Umejisahau kwa sababu mbele au nyuma au pembeni kwako yote hao ni maisha, yote ni maisha yako. Kwa hiyo umejisahau. Kwa hiyo lazima utazame mbele, utazame nyuma, utazame pembeni kote na juu na chini vile vile, kwa sababu kujisahau ni jambo moja baya zaidi, ni unapoteza malengo yako ya maisha ambayo unataka kuishi, ambayo unatakiwa uishi, hususan katika utulivu. Ushanifahamu? Kwa hiyo kujisahau ni jambo moja baya sana. Kwa hiyo mfano, unafanya kazi, unaharibu kila kitu, huna malengo nayo ile kazi, yani ule mshahara unaopata katika kazi, huna malengo nayo. Wewe malengo yako ni kutumia ovyo, kuwafurahisha watu, kuendekeza hanasa. Lakini sasa ikiwa kama hujajisahau, unafanya kazi kwa bidii, unapata hicho hicho kiduchu unachokipata, lakini unakifanyia jambo zuri ambalo litaweza wewe kufanya uwe na furaha katika maisha yako. Tunaona washikaji wengi ambao unawakuta tu wamekuwa haraka, wamepata kijiajira wenyewe, wameajiriwa au wanajishughulisha na wenyewe na mishemishe zao, kazi ndogo ndogo hizo za mikono, lakini hawajijisahau. Wamepata kidogo na wakifanyia kazi. Ushanisoma? Wengine wamejenga, wamefanya biashara, ushafahamu, wamefanya vitu vingi muhimu katika utulivu wa maisha yao. Kwa hiyo wale hawajijisahau, wale wamejikumbusha, kwa sababu kujisahau sawa sana kutokuwa huna lengo, huna matumaini, ushafahamu, no future plan. Lakini kama hujajisahau ndio unafanya mambo mazuri, unachokipata unakifanyia vizuri, kinakupa faida katika maisha yako. Vijana wengi mpaka wazee, watu wazima wamejisahau. So kujisahau ni jambo baya. Wacha tutizame siku za uchaguzi. Mfano natoa siku za uchaguzi, kiongozi mnaweza mkamchagua vizuri, Huyu atatufaidi, huyu atatupa neema, maisha yataweka vizuri, tutakuwa na maisha mazuri katika nchi yetu. Ushafahamu? Lakini huyo huyo baadaye akaja kufanya mambo yalikuwa hayana maana, hajali nchi, wizi, anaiba, anafanya jambo, njaa kali, ushanisoma. Baadaye akamaliza muda wake, akaja mwingine. Alipokuja mwingine akawa kama yeye yule aliyopita, rais wa mwanzo aliyopita. Kwa hiyo mtasema bora yule wa mwanzo aliyopita, bora afadhali, lakini hana afadhali moja. Kwa hiyo mmejisahau. Ushanisoma. Kwa hiyo kujisahau unakuwa unapoteza pa kumbukumbu. Kwa hiyo katika maisha jaribu sana kuweka akili yako sawa ili usijisahau, hususan katika maisha unayoishi. Ushafahamu? Na yote haya yanatokana na nini unajua? Kutokuwa na lengo tangu asubuhi. Sababu ukiwa na malengo tangu asubuhi, yani mapema, kabla hujapata chanzo chochote cha kukuingizia wewe kipato, mathalan hujapata kazi, ushanifahamu, hujapata chochote. Kwa hiyo nahakikisha bana, mimi nikipata kazi au nikipata kitu chochote ambacho kama pesa bana, malengo yangu mimi nataka nifanye hichi, nataka nifanye hivi, nifanye biashara, nataka nifanye mambo mengine muhimu ambayo na mimi mwenyewe nikae katika maisha yangu utulivu. Ushanifahamu? Kwa hiyo yale kwa unaendea mbio na ukiyapata, baadaye ukafanyia kazi, ukakamilisha yale malengo yako uliokuwa unayataka, plani zako zile za mwanzo ulizoziweka hujazifutisha, bado unaenda nazo yani kimkakati. Ushafahamu? Unakuwa hujisahau, ile inakuwa wewe umejikumbusha, inakuwa upo katika line of life. Don't lose your time man. Yeah. Kwa hiyo inakuwa hata watu wengine watakuwa wanakuzungumzia, kijana yule fresh, kijana yule fresh, ni muda mchache tu amefanikisha nini. Lakini sio hivyo, inakuwa mtu hujajisahau, unakumbuka ulipotoka, kwa sababu ikiwa unakumbuka ulipotoka huwezi kusahau, hasa ukawa na akili timamu na hasa ukawa na machungu ya maisha ulioishi nyuma kifamilia pamoja na wazee na katikati na hapo anapokwenda mbele. Kwa hiyo hakikisha usijisahau, uwe imara katika maisha yako yote, utafanikiwa tu, utafanikiwa tu. Yaani hakuna mtu ambaye alikuwa aliyeumbwa hana mafanikio. Watu wote wana mafanikio. Tatizo ni kujisahau na lengo tu basi, na kujituma kwa bidii na kufanya kazi za halali, basi utafanikisha tu unalolitaka, au vipi? So kama watu wote ile ndio tumeumbwa ile ta front time tu. Sio hivyo babu, sio ta front time. Yaani mifano ipo, sisi tunaiona babu. Sasa itakuwaje wewe mwenyewe useme bana, mimi siwezi kufanikisha, siwezi kufanikiwa kama mtu fulani, sina pesa au siwezi kupata kazi. No, so lazima ufanye kazi katika serikali au katika maofisi. Hata wewe mwenyewe kazi zako za ujuzi za mikono tunayo, mikono umeumbwa nayo fresh. Nashukuru Mungu, unafanya kazi za ubunifu, ufundi, au sio? Inakuingizia kipato mwenyewe, unaendelea na maisha fresh. Ukisema ukae tu hivi hivi, umejiboteka tu, ndio umejisahau, umejisaulisha, kila kitu kinasaulika. Inakuwa mwisho wa siku ndio unakuja kuingia katika mahadarati, unakuwa mlevi mbwa, ni mlevi wa kutupwa, ni acha pombe yule hivi hivi, umejisahau tangu nyuma hapo mpaka mbele, mpaka unapokwenda maisha yako mwisho leo tunakupeleka kaburini tena yashe. Lakini sasa bado kama mtu ile fresh, usijisahau. Ukijisahau na kuele ndio umejipoteza, sio? Yeah. Natumai subscribe, share, comment ili matokeo zaidi yanayokuja ni Kuelimishana kidogo kuhusu mbinu za maisha na vipi tuishi na vipi mafanikio yanakuja, au sio? Next time tutazungumzia kuhusu upendo wa maisha yako na maisha ya mwenzio. Dili na maisha yako kimkakati. Africans, we can do anything without to depend anyone. Stay focused. Yeah man. Ciao.